Rais wa Marekani Donald Trump ni miongoni mwa viongozi ambao wanapenda kusifiwa ulimwenguni, huku akijitapa juu ya kufanya baadhi ya matukio makubwa ambayo wengi pengine huenda wameshindwa kuyafanya. Alitangaza kwamba katika kipindi hiki amemaliza vita katika baadhi ya maeneo, ikiwa ni pamoja na vita kati ya Iran na Israel, lakini pia akitaja vita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa wachambuzi wa mambo pamoja na wanasiasa wanampinga baada ya kudai amevimaliza vita huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Marekani Donald Trump anadai kuvimaliza vita hivyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuratibu makubaliano kusitisha mapigano na Rwanda mnamo mwezi Juni, lakini wanasema hilo si kweli hata kidogo. Mnamo Jumatatu ya wiki hii, Trump alirudia madai kwamba ameumaliza mzozo huo uliodumu kwa miongo kadhaa, huku akielezea Kongo kama taifa la Afrika lililoko gizani. Nimevimaliza vita saba, vita vilivyokuwa vikiendelea, vimojawapo vilipiganwa kwa miaka 31 nchini Kongo. Kama mnavyojua, kwa Rwanda vilikuwa vita vilivyopiganwa kwa miaka 35. Silazimiki kuvizungumzia kwa undani zaidi, mnafahamu vizuri kuliko mimi, anasema rais huyo wa Marekani Donald Trump. Amesema kwa miaka 35 watu milioni 9 wameuliwa kwa mapanga na kuongeza kuwa alivimaliza na kuwanusuru watu wengi sana. Shirika la AP, Associated Press, hapo kabla lilifanya uchunguzi ili kuthibitisha madai ya Trump na kugundua kwamba vita hivyo bado havijaisha na vinaendelea, na si leo wala kesho vinaweza vikaisha. Hivi sasa wakazi wa mashariki mwa Kongo wanaripotiwa mapigano makali katika baadhi ya maeneo, na hasa wakiwahusisha wanamgambo wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na waliothibiti katika miji mikubwa mapema mwaka huu dhidi ya wapiganaji wanaopambana sambamba na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya nchini Kongo. Makubaliano ya mwisho kati ya Kongo na waasi wa M23 yalisimamiwa na Qatar yanaonekana ni kama yamekwama, huku kila upande ukimshutumu mwenzake kwa kukiuka masharti ya makubaliano hayo. Kipi kimesemwa kuhusiana na madai haya ya Trump? Mkaguzi mmoja kwenye shirika la nchini humo linalojihusisha na haki za binadamu kwenye eneo la Kabare, jimbo la Kivu Kusini, Chiruza Mushenzi Diudon, anasema bado wakazi wa jamii ya Bugabe, bado wakazi wa jamii za Bugobe, Shirunga, Kagami na Bushwira wanayakimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya waasi wa M23 na wanamgambo wa kundi la Wazalendo. Amesema na tatizo kubwa ni kwamba hakuna msaada wa kiutu na watumishi wa afya hufanya kazi mchana na usiku kukimbilia mahali pengine ili kujificha wakihofia usalama wao. Amnesty International imeripoti mapigano makali wiki hii. Christian Rumu anayefanya na shirika la haki za binadamu la Amnesty International ameripoti kwamba makundi ya watu wa haki za binadamu yameshuhudia mapigano katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita kwenye maeneo kadhaa. Akasema madai ya Trump ya kuvimaliza vita nchini humo hayana ukweli hata kidogo. Na mwanaharakati huyo amesema rais huyo wa Marekani amepotoshwa katika tathmini yake kwa sababu haki za binadamu zinaendelea kukiukwa kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na uhalifu dhidi ya ubinadamu, huku akimsisitiza Trump kufanikisha mazungumzo ya amani katika jamhuri hiyo ya kidemokrasia ya watu wa Kongo. Amani Safari, mwanafunzi mjini Goma ambako waasi wa M23 walichukua udhibiti ambao umeathiri vibaya kwa vita, amesema hakuna kilichobadilika tangu kulipofikiwa makubaliano mwezi Juni. Anasema Marekani inaangazia zaidi maslahi yake kuliko kuvimaliza vita. Mwanaharakati mwingine huko Goma amesema hakuna dalili ya vita hivyo kumalizika hivi karibuni, na amemtolea wito Trump kuchukua hatua za kufikiwa kwa makubaliano ya kudumu ya amani na kusitisha mapigano. Amesema kama hilo halitowezekana, ni dhahiri hali ya kiutu itazidi kudhoofika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wamezidi kupoteza matumaini ya amani huko katika Jamhuri ya Watu wa Kongo. Rais wa shirika la kiraia la Kivu Kaskazini John Banyene amesema yeye na wakazi wengine wanapoteza matumaini ya amani ya kudumu, na amesema mauaji ya watu, kukimbia makazi yao na mapigano yanaendelea, na ni kwa maana hiyo bado watu wako katika hali ya sintofahamu, na anasisitiza kama vyama vya kiraia wanahimiza mazungumzo kuendelea licha ya kwamba yanajikongoja. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau ku like, ku comment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.